Nitumie nafasi hii nipongeze wenye viti wote wawili kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuongoza bodi hizi, na wajumbe wa bodi zote mbili hongereni. Ofisi yangu ina imani kubwa sana na nyinyi, sina shaka na uwezo wenu, na nitakayoyasema hapa nina uhakika kabisa mtatusaidia wizara kuyasimamia ili kuendelea kuwa na professionalism kwenye sekta ya ujenzi ambayo ninaamini kupitia kwenu mtatuheshimisha hii professions ambazo zinasimamiwa na bodi hizi ziwe katika viwango vya hali ya juu. Cha kwanza, nimefurahi na nimethibitisha kwa muda ambao nimekuwa wizara hii, naomba muendeleze ushirikiano mzuri uliopo wa bodi zote za usajili, CRB, ERB, AQRB na NCC. Muendelee kujenga umoja na mshikamano, kwa sababu umoja na mshikamano huu ndio utasaidia hii profession tuweze kuisimamia vizuri. Jambo la kwanza ni kujiandaa na kuwa na local content plan ya kusimamia sekta ya ujenzi, lakini tukiwa tuna local content plan ambayo tumeitathmini, tumeijadili pamoja, tukaiendozi na kuisimamia pamoja, badala ya kufanya ad hoc. Tunalalamika makandarasi wa ndani au makandarasi wazawa, fursa hazijawa optimized kama inavyotakiwa kuwa. Wote tunakubaliana na takwimu zina shock. Hata jana wakati nazindua bodi ya TANROADS niliyasema haya. Nilipokaa na bodi ya makandarasi pamoja na wahandisi, ukiangalia literature na takwimu zilizopo, bado keki ya ujenzi wa barabara, madaraja hapa nchini, ukiangalia orodha ambayo imesajili ya makandarasi wanakaribia 15,000 au 15, 15,000 na zaidi. Na ukiangalia composition ya distribution ya keki kwenye hizo kazi, 54% zinakwambia ni makandarasi wazawa, 46% ni makandarasi wa nje. Ukiangalia hizo takwimu zinaweza zikamislead. Unaweza ukasema keki kubwa si wanachukua makandarasi wazawa, lakini nenda kwenye ile for the sake ya record ni wangapi? 15,000 au 14 na ngapi?
14,800.
10 na
14,800. Sasa hivi wameshaongezeka, wameshafika 15,000.
10,000. Yes, 14,800. Hiyo ni ina include makandarasi wa ndani na nje. Lakini ukitizama makandarasi wa nje katika 14,800 hawazidi 500. Hao ndo wanachukua 46% ya keki. Halafu hawa 14,300 ndo wanachukua 54% ya keki. Sasa ukiipeleka keki per unit, per person, ndo utaona kabisa makandarasi wa wazawa kwa kweli bado tunayo kazi kubwa sana. Swala la pili ni capacity building ya professions ambazo tunazisimamia, na hii linaenda zaidi upande wa ERB. Sababu ERB product ya taaluma ambazo ziko chini yako zikipikwa na kuandaliwa vizuri, upande wa makandarasi ni wako kwenye receiving end. Kwa hiyo it's a win-win. Kwenye receiving end tunataka tupate resident engineers, professional engineers, wabunifu wazuri. Kwa hiyo lazima tuinvest kwenye uandaji wao. Sasa kwenye hili inabidi muangalie value chain.
Ya utaalamu tunavyouandaa na kuangalia gaps, na pia tuwe tuna mkakati wa gaps hizo kwa segment ya value chain mtakavyokuwa mmeidefine. Pia lazima tuwe tuna mkakati sasa kwenye hiyo value chain ya uandaaji wa wataalamu. Sijajua how far you go, maana unaweza ukaitrace mpaka kindergarten. Sasa hiyo ni jukumu lenu, mtaangalia tunaicapture wapi na inaishia wapi. Upande wa supplier side ndo huko kwenye taaluma zetu na curriculum zetu vyuoni, internships, sijui practical programs zikoje. Kwa hiyo ili niweze kuwa clear, kuna product mbili hapa tumekubaliana kuziandaa ambazo lazima tuwe tuna deliverables, local content plan ikiendana pamoja na capacity building ya professionals ambao tunawasimamia, lakini pia isiwe tu kusimamia, tuwe katika tunawaandaaje ili waweze kuwa bora katika hizi professions. Taifa hili ni la kwetu wote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametuamini na hii ndio timu yake ya ushindi katika kuhakikisha sekta ya ujenzi katika kumsaidia tunajipanga vyema ili kuweza kusaidia serikali anayoongoza ya awamu ya sita iendelee kuhudumia vyema Watanzania kupitia sekta ya ujenzi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa usikivu wenu, niwashukuru sana kwa utayari wenu, na baada ya kusema hayo sasa ninaweza kusema kwamba bodi zote mbili, bodi ya CRB na bodi ya ERB nimezizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.